Hivi baby, kwa mfano Mungu akitupa milioni 100 wa hapa kwamba mchague huyu mmoja, utampa nani?
Hapo kwanza naanza nampa mama alafu.
Yaani nilijua tu utampa mama yako. Kwani mimi sina akili? Yaani nimekuuliza kwa makusudi tu ili nijue hela zako nampaga nani. Kumbe mimi kuna shida na njaa na dela moja siri kama sare ya shule. Kumbe wewe unampa mama yako, si ndio hivyo? Yaani kumbe ndani uko na milioni 100 unatoka unakumpa yako mama yako, zingine unakula, si ndio hivyo? Mimi na shida na njaa. Kumbe hela kijijini mama yako milioni 100 uko analimia, si ndio hivyo? Nitakukomesha. Fua.
Sasa kwani si tunafikiria
Unafikiria na nani? Kwani mimi sina akili? Kwani mama yako kwa babako si yupo? Amsaidii, ampi chakula. Ila mimi wana unanitesa. Kisa milioni 100 unazo ndani. Si ndio hivyo? Tumia hizo milioni 100, mimi najua unipendi, tumia hizo milioni 100. Tumia milioni 100, tumia. Mimi nitakukomesha.
jamani, ila wanawake bana.
Na nitakukomesha nakwambia mwaka huu. Tumia hizo hela. Kuleni, tumia, fua.
Sasa kwani
Fua! Fua.
Mwanamume haamini kabisa mpigwa ngumi.
wewe Nzala, acha kunicheka ndugu yangu, acha kunicheka, hujapata matatizo. Acha hilo sasa. Mimi hapa nafikiria na safari ya kwenda kumsalimia sister. Je, taendaendaje na yule mwanamke?
Mimi kila siku nakwambia, ndio maana nakucheka. Nakwambia yule achana naye. Wa nini yule? Wa nini? Chukua hata msukuma, msukuma akasirika, ng'ata hata shingo tu. Mwanamke gani kama yule? Chukua mwe akasirika.
Ehe.
Tayari.
Huyu mtu huyu dumu naye, huyu ndio mtu wa kuishi naye. Huyu shida na raha, huyu hapa. Huyu ndio mtu. Washemu kama shemu.
Shemwe. Wewe. Njoo hapa.
Nije hapa.
Njoo hapa.
Wewe unaona umebeba mkate?
Simekwambia uje. Najifanya janja eh? Nitawakomesha. Tena wewe na wewe ndugu yako.
Sister yake.
Mdogo wake. Karibuni jamani.
My wife material, shemeji yako, wifi yako.
Kumbe wifi, maraba, karibu wifi yangu.
Sawa.
Sasa mdogo wangu ndo nini jamani kuniletea mgeni tena wifi? Kimya kimya, hata usiniambie nikachinja kale kajogoo jamani.
Mimi nilijua tu nikikupa taarifa unaweza ukachinja ng'ombe. Anapenda kuku huyu.
Tena sasa miguu ifi yangu. Tena hapo kama ndani kuna miguu nini vichwa vya kuku hapo ningepiga kisupu hapo cha moto moto. Vichwa nini vya utumbo?
Kwa vichwa miguu ndo vitu unavyovipenda.
Tena pembeni na utumbo na pilipili ya ukwaju.
Usijali umepata. Karibu wifi yangu, hata usijali.
Mbona mimi unipokea?
Vyote wewe naye una ugeni gani bwana pasi nyumbani? Nenda kwanza wewe tena sio mgeni. Mgeni wangu huyu hapa. Karibu wifi yangu. Karibu.
Sister, hizi simu hapa.
Asa anaiba hapa na unadhani hapa kule Uswahilini kwenu kutani wanyavu dirishani kila siku. Hakuna anayeiba hapa. Hata hakuna huo wizi.
Sema nimeokoka, ingekuwa zamani nishapita nazo.
Yaani mimi nishachoka na maisha.
Nimekwambia hivi wewe mwanamke naona unataka kunipanda kichwani. Maana huyo unayemuita mumeo unaitamba naye unavimba naye kwamba ndo mume wako. Mimi ni mdogo wangu, nimemlea toka mtoto. Hajawahi kuniletea dharau wala jeuri hata siku hii moja. Na kushangaa kidudu mtu uliokuja juzi mmekutana ukubwani na mtaachana ukubwani, unakuja kuletea jeuri kama nani?
Mimi ndio wifi yako, ushanielewa? Alafu mimi nimekuchana ukweli. Mimi maisha sijazoea. Ah, maisha ni ya kizungu kizungu, sije kibala, mimi maisha sijazoea, maisha ya buza. Ushanielewa? Yaani hapa nakula miguu ya kuku, filigisi hapa utumbo. Abali hapa kula kuku samaki siyajui.
Sasa wewe Uswahili unataka umletee nani? Nisikize nikwambie. Ukirudia huo upumbavu uliofanya leo wa kunimwagia chakula tena ndani kwangu, hujui ninavyotafuta, hujui navipata wapi au navipataje. Na kuchanganya wewe na huyo mumeo.
Mnaondoka hapa kwangu. Yaani nawafumua, msitaki kunipanda kichwani. Hela yangu ngumu sana, hamwezi kunimwagia chakula. Msitaki upumbavu.
Nani mimi? Yaani labda mdogo wako. Alafu kama ukijui. Sio wewe, sio mdogo wako wote poa. Yaani sikuogopi wewe mdogo wako.
Kwa kumbe mdogo wangu aliingia cha kike, nilikuwa sijui kauziwa mbuzi kwenye gunia. Kumbe wewe dada Mswahili eh? Sikujua. Alafu usinijibishe mpumbavu nini?
Nini?
Kwani unatakaje?
Hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Wewe unatakaje na kuuliza?
Hivyo hivyo unavyotaka wewe ninavyokuambia.
Ah? Unataka uniletee utawala nyumbani kwangu? Uongo. Wewe ulikuwa unasemaje?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Nakuuliza wewe unasemaje?
Wewe unasemaje? Hivyo hivyo unataka
Wewe ulikuwa unasemaje? Wewe unasemaje?
Nye,
Na kwa
ya nini?
ngoja. Nye.
tena wewe, naomba tena usimwamulie, nimfurahishe huyu.
Unataka nini?
Naona anataka kunizoea. Yaani mwanamke hana adabu hata kidogo. Hana haya wala hajui vibaya. Sasa nawaambieje hapa kwangu mtaondoka. Na utaondoka na mwanamke wako labda kama sio mikidaa. Mshenzi, washenzi wakubwa nyinyi. Ala.
Oh, nitakutia kofi wewe. Oh, nitakupiga wewe. Nitakupiga. Hivi wewe una akili timamu? Yaani nimekuleta ugenini, nimekuleta kwa dadangu ambao watu wote tunamheshimu, yule ndo mkubwa, unaanza kutaka kupigana naye. Sasa pale unataka upigane nini sasa?
Hasa hapo kosa langu nini kudai miguu ya kuku? Wewe vipi? Mimi nakuwa nachokitaka. Hapa kila siku samaki, kuku, maharage, mboga za majani. Baba mimi maisha sijazoea. Mimi nishazoea maisha ya buza na kula miguu ya kuku ambaye vidole nichokuna kwenye meno. Hi?
Kwa hata kama ulikuwa unataka miguu ya kuku, ungevumilia hadi tukarudi ukaenda kula nyumbani. Hapa tupo ugenini, ndo kwanza hata hatuna wiki. Lakini makelele kibao hadi unataka kugombana na dadangu. Wewe unafikiri hizi taarifa akizipata mama itakuwaje?
Baba mimi usinichanganye, nivumilie mpaka lini? Sasa ngoja nimwambie mmoja akanielekeze chimbo.
Nisikilize. Oh, nitakupiga wewe. Nitakupiga.
Baba na usinichanganye, umesikia? Nakula nachokitaka mimi hapa. Dada yako si ndio mwenyeji, wewe si mgeni. Tulia kimya na mfuata wewe mwenyeji anionyeshe chimbo la miguu kuku liko wapi na kanile miguu mimi. Usinichanganye.
Ah. Hii ndoa sio ndoano. Hii ndoano eti ndoano. Yaani unakuta mtu unapata hasira, yani unatamani unakashika hivi. Unapiga kichwa cha meno. Alafu unamaliza unachomoa bila ganzi. Unaona sasa nini kinatokea? Mwanamke anaongea kama kameza memory card. Umeona sasa ujinga wako uliofanya? Vipi? Amefungua. Wewe unazingua. Wewe mwanangu unazingua. Sister yake. Fungua, mimi aibu sirudie tena sawa? Sawa mke wangu mzuri.
Jamani dada, wiki mengine sisi tunaongea.
Tena wewe ndio unyamaze gumegume lilomshinda mtume, usitaki kunipanda kichwani, hapa ni nyumbani kwangu. Yaani huko kwenye utawala wangu. Changanya mbaranga.
Sister sikiliza.
Changanyani mbaranga zenu muondoke.
Sister sikiliza, tusamee tu sister. Tusamee. Tusamee sister.
Nyie wapumbavu, msiletee uchuro nyumbani kwangu. Sitaki uchuro nyumbani kwangu. Nyanyukeni muondoke. Tokeni bwana. Msichelewe kitu gani bwana? Hebu ondokeni. Ambacho hamnielewi kitu gani hapa?
Wifi.
Nendeni bwana.
Dada samani tunaondoka, umesikia? Kwenye nyumba hili jumba. Yaani kabisa kwenye nyumba utakiambia leo unatoka, nyumba imejaa vioo, ambia kama malumalu. Ukitoka unajiona, ukiondoka unajiona. Wewe usinyamazishe. Hapa tunarudi kwetu Uswahilini, ushaelewa? Maisha ya kizungu mimi sijazoea.
Usimtetee. Yaani si umemtoa wapi huyu mwanamke? Yaani ana damu ya Uswahili kuanzia juu mpaka kwenye utosi. Ana damu ya Uswahili wazi wazi. Sijui hata umetoka wapi na wanawake kama hawa jamani.
Sister nisikilize kwa makini. Huyu ni mstaarabu, sema wewe hujamzoea tu.
Ana ustaarabu gani mtoto Mswahili kabisa? Yaani kuanzia unyayo mpaka utosi Mswahili Mswahili. Yaani damu ya Uswahili ipo, yaani inaonekana kabisa, sio ndani tu, inaonekana mpaka nje ya changanya.
Tunaondoka, tuondoke na wewe. Hii nyumba.
Ondoke. Ondokeni bwana ala. Yaani nyumbani kwangu mmefanya uwanja wa vita. Nyumbani kwangu mwenyewe mnataka mlete utawala, wapumbavu nini nyinyi? Ala.
Alafu tena hivi vidada vinavyokuwaga vina nyama hivi vina midomo kama nini? Vimekauka vijulikani mbele wapi nyuma wapi. Alafu ndo hata nguvu havina. Washenzwa.